Timu ya mpira wa kikapu ya Dar City leo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa vikapu 98 dhidi ya vikapu 45 ambao imepata wapinzani wao SRELIO katika mchezo wa ligi kuu ya kikapu Tanzania. Huu ni mchezo ambao ulipatwa na bahati ya kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Yanga akiwemo rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, na baada ya mchezo huo akazungumza na kueleza kwamba yeye ni shabiki kindakindaki wa Dar City.
Mimi ni mshabiki wa basketball na mshabiki wa Dar City, na pia mmeona tuna mahusiano mazuri na Dar City. Tazama mechi yetu ambayo tulicheza juzi dhidi ya Mamelodi Sundowns, tuliwaalika Dar City. Ilikuja management nzima chini ya president wao Musa Mzenji, lakini pia the entire squad walikuja kutusupport. Kwa hiyo na sisi tunarudi pia wanapotuhitaji kuja kuwasupport kama hivi. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kuifurahia timu yangu. Tumeshinda leo na points zilikuwa almost tufike 100 points. Tumeshinda 98. Kwa hiyo sio mbaya, matokeo mazuri sana, na niwapongeze Dar City, lakini niwapongeze pia waandaaji wa mashindano haya, na sisi kama Sports Club tunatamani kushiriki kwenye michezo mingi, kuwa support pia wenzetu kama wao wanavyokuja kutusupport. Kwa hiyo nawashukuru na niwapongeze sana Dar City. All the best na ligi njema.
Dar City ukiangalia ligi nzima hii ya Dar es Salaam, Dar City ndio imefanya usajili. Ina watu wa kuchukua wa kufunga 3 point, ina watu wa kudefense, ina watu wa kila aina. Au sio bwana? So nataka niwaambie Watanzania na watu wa Dar es Salaam, imani yao yote waiweke kwa Dar City. Tunachukua na tutachukua ubingwa kabla tujacheza mechi 4.
Tumeona mechi dakika ya kipindi cha kwanza tu tukaona kama game iko ishaisha.
Yeah.
Unadhani wapinzani wenu walikuwa dhaifu zaidi au Dar City wana ubora?
Kuna timu dhaifu ambayo inacheza imeingia kwenye ligi, imequalify, ingequalify vipi timu ambayo ni dhaifu? Dar City kiwango kiko juu. Kwa hawa wengine wote utaona kama ni dhaifu, lakini Dar City kiwango kiko juu. Mtu kafa 98 kwa 45 ni gepu kubwa. Umeelewa vizuri? Na yoyote atakayekuja mbele yetu kitakachomkuta ni hicho. Hatutakuwa na huruma na mtu yoyote kwa sababu tumeweka hela. Kuna wachezaji wametoka Marekani, wachezaji wametoka Kenya wako hapa wanapambana. Kwa hatuna huruma na mtu yoyote anayekuja mbele, ni kipigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kuna mtu siku atashindwa kuingiza timu.
Tuna mpango wa kumfunga mtu goli 213 hapa. Nyie mtakuwepo hapa leo. Tajiri alikuwa amewatangazia kama President Mzenji alikuwa amesema kama wangefunga goli 100 kila mchezaji wa Dar City alikuwa anapata milioni 2 kwa ajili ya shopping ya sikukuu na maisha mengine kwa ajili ya Eid al-Fitr. Au sio bana? Wamepiga 98, wamefeli. Lakini tajiri kasema pamoja na kwamba wamefeli, amefurahishwa kwa kila mmoja atapata milioni 1. Umeona kwa ajili ya shopping ya sikukuu. Lakini nataka nikwambie uwekezaji wa Mzenji ni mkubwa sana katika basketball. Na hii iwape funzo watu waache majungu kwenye basket. Sisi tumekuja kwenye basket kwa sababu tumeona kuna uwekezaji, kuna mtu ameweka hela. Lakini kuna watu kazi yao ni majungu, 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 wanaua basket. Umeona vizuri, alikuwa amewekeza hela. Tumesafiri sisi na Paz kutoka Tanzania tumeenda mpaka South Africa, zaidi ya milioni 500 na kitu. Watu wamekula, watu wamelala, watu wameenjoy. Lakini majungu ni mengi na nini, mwisho wa siku ameamua kuiacha Paz. Ni ngapi kwenye ligi? Iko huko chini. Wanapigwa na kila mtu, wanapigwa madanki tu, kila mtu akija anajipigia madanki. So that is watu waheshimu uwekezaji kwenye basket. Kwa sababu basket haina malipo, hakuna chochote mtu anarudisha, anatupa tu hela, anawekeza tu hela. So respect kwa President Musa Mzenji wa Dar City na Dar City for everybody.
Swali la mwisho kwa uwekezaji huu, kwa sababu tumeona timu zetu zimeshindwa kufuzu kwenye michuano ile ya Rwanda ya BAL. Unaona Dar City inaweza kutoa kimasomaso?
100%. 100%. Kwa sababu ya uwekezaji, mwekezaji yuko nyuma ambaye yuko tayari kuweka hela. 100%. Dar City ndio inaenda kuwapa heshima Tanzania au bana kwenye basketball Africa.
Tuko na mchezaji wa Dar City Ali. Ali, hongera kwa ushindi wa mechi ya leo.
Asante sana.
Naona mmeibuka na ushindi wa vikapu vingi sana. Unazungumziaje mchezo kwanza?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mchezo salama, hakuna aliyeumia kwenye timu yetu na tumeweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea, japokuwa sio sana, lakini tumeweza, lengo kuu ni kushinda, si ndio? Yeah, tumeweza kuibuka na pointi 2, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. We played as a team, yeah, lakini bado hatukufikia malengo ambayo tumejiwekea kivile, kwa sababu tulikuwa tunataka tushinde kwa gap kubwa, lakini baadhi ya changamoto ndio zimeweza kutufanya tusifike, lakini yeah, it was a good game.
Mmetaka kushinda kwa gap la point kubwa. Sisi tulivyoona ni gap la point kubwa sana. Nyie mlikuwa mmelenga kwa point ngapi?
Sisi tumelenga kwa pointi 80 huko 60.
Game ilivyoanza mlikuwa mna shoot sana. Yalikuwa ni maelekezo ya mwalimu au ni nafasi ilivyokuwa inatokea?
Tunafanya mazoezi ya kushoot mazoezini sana tu. Kila siku ya wiki tunafanya mazoezi ya kushoot. Kwa hiyo tunayofanyia kazi mazoezini ndio tunakuja kuyafanya kwenye game. Game yoyote ile, sio tu game ya leo ambayo tumetaka kufunga kwa pointi nyingi, hapana. Game yoyote ile. Yaani sisi kwanza silaha yetu ya kwanza ni kushoot, alafu tunakuja silaha zingine.
Lakini first half wewe ulionekana ulikuwa unatoa pasi nyingi, ulikuwa ushoot sana, umekuja kushuti mwishoni. Pengine ilikuwa nafasi hazipatikani au mwalimu alielekeza hivyo?
Kazi yangu mimi ni kuchezesha teammates wangu kwanza kama point guard, sawa eh? Teammates wangu wanapokuwa wanashindwa kufunga, sawa, au wanapata mazingira magumu katika kufunga, ndipo mimi naanza sasa kufanyaje? Kufunga. Kwa half ya kwanza nilipokuwa naona wachezaji wenzangu like my shooting guard and my small forward walikuwa wana perform vizuri katika shooting yao, ilikuwa range nzuri sana. So that's why nikawa consistent katika kuwachezesha zaidi kuliko kufunga mwenyewe. Always point guard ni last option kwenye team katika kufunga.
Wapinzani wako walikuwa wagumu kwenye nini leo?
Naweza nikasema like kwa kawaida, but sisi tu kota tatu ile kota nne tuli fall kidogo katika kucheza defense, that's why tumewavuta mpaka kwenye square 45, lakini yeah, na imani next game tutarekebisha.
Mwishoni mwa game, licha kwamba mlikuwa mmeongoza kwa pointi nyingi, lakini nilikuwa naona unahimiza wenzio wakabe kuanzia kule mbele wanapoanza mipira. Pengine hii ilitokana na nini? Kwa sababu mlikuwa tayari mmeshaongoza kwa vikapu vingi sana.
Kama nilivyokuambia mwanzo, malengo ya coach na malengo ya team ilikuwa ni tufunge kwa pointi nyingi, sawa eh? Kwa hiyo mimi kama point guard lazima ni kama kocha wa pili uwanjani, sawa eh? Kwa hiyo yani na jukumu la kuwakumbusha wenzangu kutekeleza yale ambayo tumeagizwa tufanye katika game. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza sana kwa upande wangu mimi.
Neno lolote kwa mashabiki wa Dar City na kuelekea game ijayo?
Mi nawapenda sana, on behalf of Dar City na myself also PG Ali, nawashukuru sana walioweza kuja leo, waweza kuonyesha support na upendo. Kama tumeona kuna mwaliko wa Engineer Hersi amekuja pamoja na timu yake pamoja na like wasanii mbalimbali kama kina Abby Chams, tunashukuru sana waweza kuja na wengine ambao wanaweza kujitokeza hata kama sio celebrity, karibuni sana, tutashukuru sana.